Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Ujambo na karibu. Kinara wa chama cha ODM pamoja na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ametoa madai kwamba serikali ya Rais William Samoei Ruto inakusanya pesa kutoka kwa akiba ya serikali kulipa mataifa ya kigeni ambayo yaliunga mkono muungano wake wa Kenya Kwanza katika uchaguzi wa Agosti 9 ambao uliweza kukamilika. Kupitia kwa taarifa ambazo Raila Odinga aliweza kuzitoa Jumanne ya tarehe 25 Oktoba, waziri huyo mkuu wa zamani alisema kwamba Rais William Samoei Ruto anaendelea kukusanya pesa kwa madai kwamba serikali yake inataka kukabiliana na baa la njaa pamoja na ukame ambao umeweza kushambulia zaidi ya kaunti 20 hapa nchini. Wanaendelea kutoa pesa za serikali kwa visingizio wanasaidia Wakenya ambao wamepatwa na njaa, ili hali wanalipa wale ambao waliwaunga mkono katika uchaguzi uliopita ili kuunda urafiki zaidi, Raila Odinga aliongea. Hata hivyo, kinara huyo wa upinzani hakuweza kuyataja mataifa ambayo anadai yanaendelea kupokea pesa hizo kutoka Kenya kutokana na mchango wao ambao waliweza kutoa kwake Rais William Samoei Ruto kipindi cha uchaguzi hapa nchini. Kuongezea na hayo, Raila Odinga ambaye anatazamiwa kurejea hapa nchini wakati wowote kutoka kwa ziara yake ambayo aliweza kuelekea katika taifa la India kwa siku kadhaa, amesema tayari Rais William Samoei Ruto ameanza kampeni za mwaka 2027 mapema badala ya kutatua janga la ukame hapa nchini pamoja na kuwashushia Wakenya gharama ya maisha. Raila ambaye anatazamiwa kuelekea mahakamani ama kuandaa maandamano wakati wowote kupinga uanzilishi wa vyakula vya GMO hapa nchini, amesema anataka maelezo kabambe mbona Rais William Samoei Ruto anataka kuanzisha vyakula ambavyo alivipinga kuanzishwa hapa nchini kipindi alipokuwa waziri wa kilimo mwaka 2010. Tunataka serikali yake Rais William Samoei Ruto kuweza kujitokeza na kuelezea moja kwa moja sababu kuu ya kutaka kuhatarisha maisha ya Wakenya kwa kuleta vyakula ambavyo vimekataliwa katika mataifa makubwa makubwa. Eti anataka kusuluhisha njaa hapa nchini. Yeye mwenyewe alikataa matumizi ya vyakula hivyo alipokuwa waziri wa kilimo. Raila Odinga aliweza kuongea. Kulingana na waziri mkuu huyo wa zamani, kuanzishwa upya kwa vyakula hivyo vya GMO hapa nchini ni visingizio vya kutaka kusema serikali yake ya Kenya Kwanza inataka kupunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya, wakiendelea kuwapa Wakenya magonjwa ambayo hayatapona kulingana na utafiti uliofanywa kuhusishwa na vyakula hivyo vya GMO. Mtazamaji wa Sam TV, hili litakuwa ni pigo kubwa kwake Rais William Samoei Ruto iwapo Raila Odinga atafaulu kuzuia uanzilishi wa vyakula hivyo vya GMO hapa nchini ambavyo alikusudia kwamba vitasaidia kupunguza baa la njaa pamoja na ukame ambao umeweza kuathiri zaidi ya kaunti 20. Vile vile wakati wowote, mpenzi mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga anatazamiwa kulitangaza baraza lake la mawaziri ambao watakuwa wanamulika serikali yake Rais William Samoei Ruto kuweza kuwafanyia wananchi kazi ipasavyo, alivyosema kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka hapo awali. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.